Za leo, leo nitakuletea dalili za PCOS. Wanawake wamekuwa na changamoto ya PCOS na wengi hawafahamu. Tunapoongelea PCOS tunaongelea Polycystic Ovarian Syndrome. Sasa dalili namba moja kwanza ni ngozi kuwa ya michirizi mieusi ambayo unaweza ukaipata shingoni au kwa pani. Ukiona dalili hizo ni PCOS. Lakini namba mbili ni ugumu wa kushika mimba. Kama ni ngumu sana kubeba ujauzito kwako, changamoto inaweza ikawa PCOS, kachunguze. Maumivu au uvimbe, au ukipata maumivu au uvimbe kwenye tumbo lako la chini, unapata maumivu chini ya kitovu, unapata uvimbe chini ya kitovu, shtuka, ni changamoto ya PCOS. Lakini pia kuongezeka uzito kwa urahisi, unaona uzito wako unaongezeka kiurahisi, shtuka, ni PCOS. Lakini pia tunasema chunusi usoni na mgongoni, hiki ni moja changamoto ambayo inamnyima mwanamke kujiamini. Ndugu yangu, kama una changamoto hiyo, jua inaweza ikawa PCOS. Lakini pia kuota nywele, nywele hizo inaweza kuwa usoni, kifuani au tumboni, basi ukiona dalili hizo kwa mwanamke ni PCOS. Kutoka damu kidogo kidogo au nyingi kupita kiasi wakati wa hedhi, hiyo inaweza ikawa PCOS. Lakini pia tunasema ni hedhi kuchelewa au kukosa kabisa. Tuambie hapo ni dalili gani ambayo inakusumbua ili uweze kupata msaada kutoka kwa Dr. Jimmy. Karibu.